Nafasi ya kualikwa na Al Hilali kule Sudan, watacheza mchezo nafikiri mitatu. Wa kwanza Asante Kotoko, ya pili na dhidi ya wenyeji wao Al Hilali, na mchezo wao wa mwisho. Unaamini kipimo sahihi cha Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa katika mchezo wao mkubwa dhidi ya Big Bullet ya Malawi?
Kwanza malengo ya mchezo ni kutokana mwalimu anataka kupata kitu gani. Yaani unaweza ukaichukua timu nyepesi lakini ikakupa kile ambacho unakitaka, kwa maana kwamba labda una kitu unataka kufundisha na unahisi unahitaji timu nyepesi ili uweze kukifundisha na watu wakifanya. Kwa hiyo lengo la mchezo linategemeana na benchi la ufundi linataka nini. Lakini tukija kwa ujumla ni kwamba uzito wa hizo mechi unaendana na michuano ambayo Simba wanaenda kucheza. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi ni sehemu ya Simba kuweza kupata maswali ya kujibu kwenye uwanja wao wa mazoezi baada ya kila mchezo ambao watacheza kwenye hiyo mwaliko ambao wamealikwa.
Sawa, tumeona TFF ametoa ruksa ya kucheza wachezaji wote 12. Unaamini nafasi kubwa kwa Simba kufanya vizuri katika ligi ya ndani na Yanga ama na vilabu vingine vya wachezaji wengi ambao ni maprofessional, na nafasi yetu wazawa katika kupata nafasi katika vilabu vikubwa ikoje?
Mimi naamini kwamba wazawa wapo ambao tayari wameshajijengea himaya na ni ngumu kuweza kuwatoa kwenye hizo himaya zao, lakini ukiangalia hata hao wazawa ambao wako kwenye himaya, kwa mfano labda Simba kuna sehemu ya golini, kuna sehemu ya kulia na kushoto, yani wameshakuwa na himaya kwenye hizo sehemu. Sasa hata wazawa ambao wapo wameshindwa kupambana na wale mabwana na kuwatoa. Sasa ndo tunafikiria sasa baada yao wameondoka, wamekuja wageni. Kuna wazao ambao wanaweza wakatoboa kwa wageni ambao wamekuja kama wana quality ya kutosha. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba tunampambanisha mwanafunzi ambaye amesoma shule Kiingereza ni somo na ambaye amesoma shule Kiingereza ni lugha, alafu tunataka wabishane kwa Kiingereza. Nadhani tunampa kazi ngumu sana yule ambaye amesoma shule ambayo Kiingereza ni somo kuweza kubishana na yule ambaye ni lugha anazungumza kila wakati. Kwa hiyo inakuwa ni kama tunalazimisha, lakini lengo nadhani watu ni kwenye klabu. Vilabu vinataka kufanya vizuri na havijawekeza kwenye kuzalisha. Kwa hiyo kinachoshindikana ni kwamba yule ambaye anatoka nje ya nchi amezalishwa kwenye sehemu ambayo inafuata misingi. Sisi vilabu vyetu havina hata hizo sehemu za kuweza kuzalisha. Kwa hiyo matokeo yake sasa tunanunua na kuja kusema kwamba wazao wanapaswa kushindana. Je, unapaswa kushindana, umemwandalia hiyo nani ya kushindana? Hili swala lilikuwa kwenye nyakati za elimu. Kuna wakati walikuwa wanasema oh, elimu inabidi goli kwenye masuala ya kazi liachwe wazi tu, wa Kenya sijui nani waje waingie. Lakini baadaye ikaonekana kwamba hatuwapi ushindani sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanafunzi ambaye amesoma Kenya akija kwenye mambo ya mawasiliano atakuwa wakati mwingi ana maarifa mengi kuliko ambaye kasoma Tanzania, ambaye somo la Kiingereza linakuja kuanza wakati yuko sekondari. Kwa mwenzie. Kwa hiyo akija kwenye soko la kwenye interview kujielezea, lazima yule atakuwa ana uwanja mpana wa kutafuta maneno na sentensi nyingi za kutunga kuliko yeye. Kwa hiyo sasa ilikuwa hivyo, na naona tena kwenye mpira imekuja kwamba wanabweteka bana, waachie tu wapambane, lakini unapambana ukiwa na je, maandalizi ni sawa? Yaani mimi makuzi yangu na ya kwako ni sawa ili tuweze kwenda kwenye uwanja wa kupambana fair? Kama sivyo, mimi nimekuwa huku sijaenda shule hata kidogo, afu umeenda shule tuambiwe tuende tukatafutie ajira tupambanie kwa sababu tu mimi na nguvu za kupambana, haiwezekani. Kuna maarifa ambayo yanatakiwa na ambayo ndio yanakosekana kwenye msingi wetu. Kwa hiyo mimi nadhani vilabu na wanaosimamia mpira wajaribu kuangalia namna gani wanaweza kusaidia wale wachache ambao wana hicho kitu wanaweza wakafanya kwa kuendelezwa, kwa sababu mwisho wa siku tactical mtu anakuja kujifunza yuko ligi kuu.
Inonga Baka, huyu ni beki bora wa ligi msimu ulioisha, ameonekana akicheza, lakini watu wanasema anacheza sana majukwaa, mchezaji ambaye anapenda sana entertainment kuliko kazi yake. Nikikupa dakika za kumchambua Inonga, utaamini ni mchezaji wa aina gani na nini Inonga anatakiwa kukifanya, nini anatakiwa akiache ili aweze kuwa beki bora zaidi?
Mimi nadhani kila yani hapaswi kila mtu kuwa kama vile ambavyo unamuona fulani. Yaani mimi nadhani kwa namna ambavyo yupo na anacheza, mbona anacheza, na ukiangalia amekuja Tanzania kwao alikuwa ni beki bora kwa hiyo hiyo ambayo anafanya. Kwa wakati mwingine ni unajua football ni sanaa na ni sehemu ya entertainment. Kwa kama mtu ana kitu ambacho kinaweza kika entertain watu na kufanyaje, mwisho wa siku mradi awe anatimiza majukumu yake. Yaani Tusiweke mpira wa miguu kama vile ni sehemu ya ibada kwamba kila mtu anapaswa kuangalia kibla na nani. Hapana, anapaswa kuwa free, lakini anatimiza majukumu yake.
Nafasi ya Simba kumwacha Joash Onyango kama ambayo inavyoimbwa sasa hivi ni wako sahihi? Ni wakati sahihi wa Joash Onyango kuondoka Simba kwa maana ameshindwa kuleta competition kati ya Ouattara na Inonga?
Kwa nini anaondoka wakati timu ina mechi zaidi ya 30 kwa msimu? Kwa maana kwamba hujacheza mechi za sasa hivi, bado mechi zipo nyingi na bado Simba wanahitaji kuwa na kikosi kikubwa kutokana na michuano wanaocheza. Simba wanacheza klabu bingwa, wanacheza ligi, wanacheza FA. Ni michuano mingi, yani haiwezekani wale wakawa wanacheza nani zote. Kwa hiyo mimi sioni sababu kwamba anapaswa kuondoka. Anapaswa kuwepo mtu ambaye atawachallenge wale ambao wanacheza, na ikitokea wakapoteza mmoja kiwango kikashuka, basi nafasi inachukuliwa na mtu ambaye naye ana level standard ya hivyo. Kwa hiyo timu ambayo inataka kuwa kubwa na kufanya vizuri inapaswa kuwa na wachezaji ambao wana standard moja kuweza kushindana. Sio kwamba kwa sababu wewe uchezi na standard yako ni kubwa wewe ondoka, sisi tutakuwa na mchezaji wa kawaida kwa sababu hapati nafasi. Hapana. Unapaswa kuwa na wachezaji wa kiwango hicho hicho hata wanne kwenye nafasi moja, na inaweza ikakupa ule ushindani wao na kuongezea wewe ubora na kuweza kupata matokeo mazuri.
Bwana, story kubwa ni kuhusiana na Mzungu Dejan. Ameonekana ni mshambuliaji ambaye kwanza Simba mashabiki wenyewe na viongozi wamempokea vizuri, ile approach yake walimuonyesha baada ya kufunga goli aliongea hiko, kwa maana alisema kwamba alichopokelewa alihisi kama niko nyumbani, na kauli yake ameleta Mzungu ilikuwa kubwa sana. Mzungu ama Dejan ni mshambuliaji wa aina gani? Ni kweli mshambuliaji ambaye unamuona anaweza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, lakini pia ni mshambuliaji sahihi wa kuvaa viatu vya Kagere pamoja na Mugalu?
Kwanza unajua kitu kimoja ambacho yani hakuwezi kuwa na Kagere wawili kwenye dunia hii wala hakuwezi kuwa na Mugalu wawili kwenye dunia hii. Kila mtu huwa ana kitu chake cha pekee yake ambacho Mwenyezi Mungu amempa kama sehemu ya kupambania kwenye maisha. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunataka awepo tena Mugalu wakati kashaondoka. Kwa hiyo unataka kumbadilisha mtu mwingine kuwa Mugalu, kitu hakiwezekani. Mimi nachokiona kwamba Mzungu still ni mchezaji ambaye amekulia kwenye zile taratibu za mpira, kwa maana ile basic. Na yeye anachokifanya anafanya basic zile za mpira ambazo inawezekana sasa hatuwezi kumaccommodate kwa namna ambavyo yeye amezoea. Kwa hiyo anapaswa kuadapt sisi tunafanya nini, na nadhani anazidi kuadapt kidogo kidogo. Mwanzo yeye alikuwa kama mshambuliaji anakuonesha nafasi za kucheza, lakini amegundua sisi mbali tu na hivyo unapaswa na wewe kuja kucheza cheza kwanza kidogo, alafu then ndo uende ukatafute nafasi. Kwa hiyo au wakati huo unakimbia, mimi hata wazo la kupasia sina. Kwa hiyo na yeye ana kazi kubwa ya kustadi, kama ambavyo wachezaji wa kwetu wakienda nje tunasema wanatakiwa kwanza kuzoea. Kwa hiyo kwa nini yeye asizoee? Kwa sababu tu ni mzungu? Hapana. Na yeye tamaduni tofauti, aina yetu ya uchezaji sisi tunajua tachi zaidi ya 3 4 ndio mtu apasie. Kwa hiyo kwa kwao kule tachi moja ya pili, kwa sababu ya makuzi ya viwanja na nini, mtu ameshakimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo mtu anaweza kuanza kukimbia hata kabla hujapokea mpira, kwa sababu anaamini ukishafikiwa na mpira wewe unajua wapi pa kuweka. Lakini hapa kwetu mtu akianza kukimbia kabla utafinya, utapasia sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji sasa wenzie kuweza kufanya kile ambacho anacho kuweza kufanikiwa.
Mimi naamini mpira una ngazi tatu: uongozi, mashabiki na wachezaji. Kwenye engo ya mashabiki, mashabiki wengi wameonekana sasa hivi hawavutiwi na Jonas Mkude, wanasema inatosha kwa kile alichokiofa ndani ya Simba, ni muda sahihi wa Mkude kuondoka kuleta watu wengine. Jicho lako linaamini kama unavyoona mashabiki wengi, kwa maana ya Mkude sasa hivi anatosha kuondoka Simba na kuendelea na maisha mengine?
Yaani sijui kwa imetokea wapi kwamba anaonekana anatosha aondoke, lakini mimi nachokiona bado still anaweza kutoa mchango wake. Isipokuwa tu ni namna ambavyo mwalimu anamtumia, inawezekana anamtumia kwenye udhaifu. Yaani mwalimu anamtumia kama kiungo mshambuliaji, ndipo ambapo sasa labda watu wanaanza kuona upungufu wa Mkude, kwa maana kwamba sasa anapaswa kushambulia na kufanya ubunifu, kitu ambacho miaka yote wakati anacheza alikuwa ni mtu ambaye anaiangalia timu na kuiongoza, kutengeneza tempo ya mchezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani bado still kwa akitumika kwenye ubora wake bado anaweza akatoa mchango na kuleta matokeo chanya.
Tumalizie kwa wananchi Young Africans, hawa.